Unajiamini kama msanii, like unajiamini kabisa, unajua kwenye unaenda. Tukileta hapa hivi open mic challenge, wewe na Awizo Chopa, nani atashinda? Nataka utake tu time yako nipatie your top 5 best artist sai kwa
Naanza na Sky Kid.
Sky Kid. Mbona Sky Kid?
Ah, jamani hatari.
Okay, Rish, turudi kwa hiyo swali. Unajiona wapi after 2 years time, now that uliwin ile TRP award? Ulikuwa one of the winners. Unajiona wapi kwa tukisema after 2 years utakuwa wapi kama msanii?
Nitakuwa mbali sana. Nitakuwa nimegrow. Nitakuwa hizo challenges zote nimepita. Nitajua pia kujimaintain kama msanii.
Okay, unajiamini kama msanii, like unajiamini kabisa, unajua kwenye unaenda. Tukileta hapa hivi open mic challenge, wewe na Awizo Chopa, nani atashinda?
Ah. Mi hapa nakushow tu ukweli, yani rahisi simple tu. Awizo bana ako chini bana.
Whatever.
Mi ni Rish bana. Ai.
So wewe utashinda hiyo open mic challenge mapema.
Hey, bana Faster sana.
Yaani umesema ukianza tu hivi watu washapiga nduru.
Ai. Ai.
Ushapewa.
Awizo bana bado kidogo.
So umesema hiyo ndio wewe ndio utachukua.
Aha.
Okay. Umeinteract na wasanii wa Western wote, unawajua saizi.
Nawajua.
Nataka utake tu time yako nipatie your top 5 best artist sai kwa game.
Kwa game sai.
Nipatie tu watu watano tu.
Naanza
Anza na 5.
Na 5.
Eh.
Naanza na Sky Kid.
Sky Kid. Mbona Sky Kid?
Ah, jamani hatari.
Patie 4.
Alafu ule dem pia ule Ati Queen.
Ati. Anakuja number 4.
Alafu Major Windows. Alafu MC Aizo.
MC Aizo number 2. Number 1.
Number 1.
But number 1.
Eh?
Si umetaja wengine, taja number 1.
Number 1 nasumbua. Number 1 imesumbua.
Kuna wasanii wengi na wanafanya kazi. Hata wewe ni msanii, kuna wasanii wengi. Kuna anaitwanga Western Seed, kuna Shadow, kuna Timi, wasanii ni wengi. Unakosa aje, unaacha aje blank?
Number 1 ni Shadow.
Ah, mbona nikupatie option?
Nimetaka huyo, huyo nimekuwa nafikiria.
Mbona unafikiria Shadow?
Eh.
So hiyo ndio top 5 yako. Mbona ungeweka Hat number 1? Mbona Hat
Asingemweka number 1?
Johnny Depp.
Hapana, si ati sio dem, si ati ni dem. Yani ako kwa ile yani favored sana.
Favored.
Kuwa favored sana.
Si tuwe kuwa favored aje?
Yani yeye ni dem, unaona dem katikati ya maboy ni ngumu.
Ako na advantage, ako na Sasa wewe naona mwenyewe maji ako na advantage.
Ako na advantage. Sasa unajua mi na rank tu yani normally vizuri, yani na good way.
Na good way na an open way. So hebu tuambie, describe kazi yako kwa in one word. Describe wewe kama msanii in one word tu.
Mimi kama msanii, mimi kwanza mimi ni Rish Imperial. Mimi natambua muziki vizuri.
Nataka ujidescribe, tumia tu neno moja yenye itaku represent moja tu.
Actually I'm good in music.
Good in music. Sasa unajiconsider kama best.
Yeah, best.
The best, hakuna mtu mwingine like.
Sio kwa kila mtu, I myself the best.
Anaitwa Rish. So Rish, hebu tumalizie nini utapatiana like kwanza mimi napendanga msanii yote mwenye anakuja hapa hivi anapatia advice. Na anapatia tena kwanza apatie tu advice youth mwenye anaona Rish na anataka kukua kama Rish.
Kitu Kitu ya kwanza, music sio simple venye mtu anaweza kuambia, iko na changamoto. Lakini kama umeamua unafanya mziki, una stick kwa mziki, unakuwa na roho ngumu. Kuna watu watakukashifu, watakukataza usifanye mziki, hujui kuimba, sauti ni mbaya, wote watakuwa, hizo ni challenges, lakini una stand up, mziki uta make it.
So uta make it vile umeambiwa kama msanii, kama uko hapo nje manze, Rish acha kuwe kama living testimony. Umeona bado anang'ang'ana, but at least ako somewhere, anaweza jiconsider kama one of the best artists. So Rish manze, imekuwa best, imekuwa poa manze. Peana handles zako kwanza, tuliona tunasikia ume release projects. Peana handles watu wakupata wapi, ama umeachia distribution company ita
Hapana, mimi kwa mitandao yote naitwa Rish Imperial.
Peana handles zote.
Kwa mitandao yote ni Rish Imperial. Iwe TikTok, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe YouTube ni Rish Imperial 254.
Unasikia Rish Imperial 254. Kazi ni best. Sijui hizo projects umeziweka ona ni zile.
Latest yenye nimepiga, latest inaitwa Cousin. Iko kwa challenge saa hii.
Rusha hata nini? Rusha part moja ya hiyo song.
Eti mara naenda kwa shosh, eti mara naenda kwa grandpa, kumbe muongo anapanga ujanja, alinicheza kanipa nafasi ya uongo.
Manze ndio hiyo umeisikia manze, kimbia YouTube manze, sahii na stream kwa platform zake zote, Rish Imperial 255 vile amekuambia. Umesikia sauti iko, umesikia potential iko, umesikia energy iko, na ni msee umeona ni msee wa vibe vibe hivi manze, imekuwa fiti, imekuwa poa manze. Rish, kumbusha wazee kusubscribe kwa hii channel.
Ba subscribe kwa Rish Imperial.
Ah, yetu.
Alafu subscribe kwa hii channel ya kumbe inaitwa aje?
Inaitwa Chimoi Family.
Inaitwa Chimoi Family Afrique. Subscribe kwa hii channel mafans wangu.
Fika hapo hivi manze, najua obvious nimeona msa lazima ana interact poa na watu wake juu nimeona ni msa ako na vibe, mmeona. So kama wewe ni fan wake manze, pia si support. Alafu kama wewe ni fan wangu, kama wewe ni fan Tony B, fan Chimoi Family manze, usikose pia kufika, tafuta Rish Imperial, umesikia sauti iko. Ni sisi tu ndio tunamnyima hiyo support hiyo. Ah, ni wasi inafaa kuwe top. Ni ile sisi ndio tunawanyima ile opportunity, hatuwasikizi. Si ati wanafanya kazi mbaya, ni sisi hatujasikia ni nini wanafanya, tunawalenga. So kama wewe ni msanii uko hapo nje, Rish ashakwambia manzee, pia wewe jitume, utafika pale manzee, kama kawa kama dawa. Ya host Tony B Afrique, big up to my cameraman and director JJ Afrique, kama kawaida manzee, imekuwa best. Thank you Rish, kofiti bazu. Yeah.